Fungua na dogo bwana. Sasa mzigo wako huo. Mimi nikupongeze kwanza. Unajua iPhone ndo dunia inaenda huko sasa hivi. Kila mtu iPhone, iPhone hii 15 Plus. Alafu nimekuwekea nani protector. Nani?
Sasa mbona hujaifunga?
Mimi si Yanga. Yaani mimi sasa hivi naweza nisifunge au nikafunga moja tu.
Wewe, package gani na maandishi hivi?
Eh. Sasa hapa ndo maandiko yametimia. Yaani umepata simu ilishaandikwa, hayo ndo maandishi yametimiza nani? Potential energy.
Hivi wewe unajua umenitoa huko, tumefika hapa. Duka lenyewe bado hujafungua.
Azana bado? Sasa unafunguaje azana bado? Au wewe sio mtu wa nani? Dini dini. Sasa umeona hichi kifungashio? Yaani hiki kwanza kinaendana na wewe yani. Wewe rangi gani?
White.
Na hiki stari hapo.
White.
Shika. Eh. Vipi?
Hivi unamuona yule kaka alivyokuwa msafi biashara yake ilivyo, yani ona ile package tu alivyoifunga yani.
Ah. Yule jamaa wote hapa, flame zote tunamjua siri yake. Yule mchawi mkinga. Mchawi mchawi, alafu sasa mimi nakupa hii siri usimwambie mtu. Jamaa ameungua yule. Yaani ni mkinga afu atumii kinga, ana akili kweli yule? Yule kwanza ile duka lenyewe la ulisi. Mama yake kafa kamwachia, mdogo wake mwisho zezeta. Ana miaka 20 ipo darasa la kwanza anamtumia kupata hela.
Kiachana tuna mambo yote, angalia hata duka lake. Umwangalia hata muone.
Ah, si ndo uchawi wenyewe Mankas Milani wewe, uchawi wenyewe ndo huo. Kwa sababu kikawaida tunafahamu biashara ngumu. Ushanipata? Eh, zamani ilikuwa mali bila daftari huisha bila habari. Sasa hivi unapewa habari, unapewa sijui na daftari, lakini mali zinaisha. Unabisha muulize Jigidiala, si ndio kwao mali huko? Nani? Anita sijui. Nani tena anapigia watu huyu? Ah. Halo? Usio unapigia wafanyabiashara wakubwa mida ya mchana, mida ya kazi, mida ya maokoto.
Ah, basi inatosha.
Eh? Nani wewe? Moza. Moza tena. Mteja wangu. Moza unamjua? Kwamba ilibidi nifanye delivery ya magodoro. Mimi nimeleta vitabu. Allah. Wewe upo wapi kwani? Musoma? Ah, si usome hivyo vitabu. Upo Musoma afu unataka magodoro ulale, soma vitabu hivyo uendane na nani? Kauli mbiu ya mkoa wakuli ya nani? Hebu usinizingue bwana, unaniharibia biashara zangu. Wewe nini unaniibia mteja mkinga mchawi mchawi wewe?
Wewe kaka vipi mteja wako nani?
Usiwe hapo mteja wangu wewe.
We, mteja wako ni yule ulikuwa unaongea naye kule. Amekutuma si godoro, si nini, umepeleka vitabu. Mteja wako nani?
Sasa si technical yani casualty.
Sister, hivi Payguard unajua?
Pay.
Payguard.
Payguard.
Ah, kama naipata hiyo, si ndio hiyo application ipo nani Play Store, App Store ile?
Wote inapatikana.
Ah, naijua. Yaani hiyo sister unasikia? Yaani hiyo kazi yake inalinda maslahi ya mfanyabiashara na mteja. Kwanza kuingia tu inahitaji NIDA, maana yake vitu vya uhakika mpaka taifa linatambua huyu anafanya biashara, yupo Payguard. Maana kiwiziwizi hamna. Maana sasa hiyo, yani kwenye biashara yake hela inakuwa katikati mpaka mzigo umfikie mteja, ndio hela inaenda kwa mfanyabiashara. Mteja akasema yes, ipo vizuri, hela ndio inaenda. Ila kuna wafanyabiashara, kuna wateja ujue matapeli. Yaani mzigo ushamfikia, yeye anasema hujamfikia au hujafika viwango anavyotaka ambavyo alisema kwenye Payguard, yeye anasema eti havijafika. Ili mradi tu jamaa asipate hela yake mfanya biashara. Sasa Payguard inahakikisha kila kitu kipo sawa. Huyu kaenjoy na huyu kaenjoy, hela inaenda, kila mtu anamaliza biashara vizuri. Kwa mfano yule namtumia nani vitabu yule kwenye Payguard asingepata shida, hela haiji kwangu mpaka apate magodoro yake. Ushanipata? Yaani mwanake uko kwenye Payguard wote mnaaminika. Mfanyabiashara anaaminika, anapata wateja wengi, uaminifu mkubwa, na mteja anaaminika kwa sababu Payguard wanahakikisha misingi inafuatwa. Ushanipata? Ah, kwa ndo hivyo. Kwa hiyo ile simu vipi?
Njoo.
Ah, unachukua chombo uongo?
Kivipi?
Au si mkinga, nenda kakinge tu na chombo hicho. Payguard. Eh, afu nasikia hiyo sio e-commerce. Yaani hiyo ni malipo tu, yaani hiyo njia ya malipo tu. Maana kwenye hela watu wanatapeliana.
Kwani kajiunge pegi hadi mimi mtanitambua. One kwanza. Kachombo cheupe kile.
Kaka nisikilize, tumetumia gharama kubwa kumfuga huyo ng'ombe mpaka amekuwa hivyo. Sasa hebu nisikilize basi kwanza. Hawezi kutufia kizembe tukose hela, tumetumia gharama kubwa. Hayo magonjwa ya nini? Wewe sikiliza, mimi naenda saizi buchani hapa, naoga naingia buchani, sawa? Lete pale, mimi nitajua nachezesha vipi tunauza huyo ng'ombe. Magonjwa magonjwa.
Kasongo yeye. Kasongo oye, kwaje mzee?
Sawa, karibu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwa mzee wangu nyama fulani.
Karibu sana.
Kaka, unauzaje kilo?
Kilo hujasoma hapo kweli, tutakuwa tunasumbuana ndugu yangu.
Sio kesi mwananchi wewe, una machungu mwananchi wewe.
Wewe sema tu kilo ngapi?
Tabora mambo ya Tabora United, sikiliza. Nikatie kilo 6 nichanganyie nundu afu nichanganyie na steak fulani yenye mafuta mafuta Nundu na steak.
Nundu steak. Nundu steak.
Weka kilo 3, kilo 3.
Wewe si mtu wa steak.
Sisi watu wa Tabora United bwana, tunapenda steak. Mzee wa Tabora United. Unalamba sana asali kaka. Kasongo mbona wewe? Mbali na nda.
Bosi,
Mishikaki umeweka 10 kama nilivyokuambia.
10 hapo, kila kitu imekamilika. Jisikie uko nyumbani.
8. Bado miwili.
Ni 10.
8, bado miwili. Sio na minne. Minne. Nimwambia mishikaki chips mishikaki 10. Hatuwezi tukatafuta hela tena tusile vizuri. Kwa malizia miwili hiyo.
Chapo.
Haya.
Nikwambie.
Haya. Leo nilikuwa najibishanisha na hela. Nipumbavu kwa maisha kweli kukaza.
Kasongo yeye. Kasongo mbona wewe? Mbali na nda. Kaka.
Ina maana wewe ndio uko jikoni kule?
Oya. Wewe zamini wewe ndo mteja wangu wa kwanza leo. Mishikaki yangu ndio kumuingiza buchani, hapo nimefika hapa ndo mteja wangu wa kwanza.
Mishikaki umechukua buchani kwangu.
Si sasa familia.
Aya.
Kasongo mbona wewe? Sasa kaka hapo utafanya mishikaki 10 na hichi tutafanya shilingi 13. Kwa sababu familia wetu 12,000. Ni mimi neema kwa sababu nimeanza na wewe na maliza na. Baba.
Kweli milima tu ndo haikutani. Yaani mimi kukutana na nyama zangu.
Hapo kuna shida gani kaka? Kwa mzee?
Olela olela ishanikosa.
Sijakusoma, shida nini?
Na hiyo holela holela itakukosti wewe.